Well, mambo vipi mwana SNS? Mi naitwa Frederick Bundala Skywalker, nipo na Elgon pamoja na Jacob. Inakuwaje wazee?
Shwari.
Bwana poa poa.
Inabidi tukupendelee kwanza Elgon wewe, maana wewe maandishi yako ndio yanaonekana zaidi kuliko sauti yako.
Okay, shukran.
Uko vizuri lakini au vipi?
Namshukuru Mungu niko poa.
So Elgon, kama unafuatilia page yetu ya Instagram, ndio ambaye ana social media zetu anazisimamia, fanya kazi kubwa sana, lakini ni mtangazaji vile vile, tumekuwa naye kwa muda sasa.
Yeah.
So story kubwa bado nchini Nigeria ni Davido. Davido inaonekana kama vile amegoma kabisa kuomba radhi kutokana na ile video ya msanii wake Logos Olori iitwayo J Lo, ambayo alishare kipande kifupi cha video, lakini kile kipande kilionyesha kiliwakasirisha Waislamu wengi sana kutokana na kwamba ilionekana kama vile ina kejeli dini ya Kiislamu baada ya yeye kuwa amepanda pale juu msikiti, juu ya
Tujue.
Msikiti ya
msikiti na zile vipaza sauti vya nje vile pale, alafu waumini ambao ni waigizaji, tuseme
Yeah, wakiwa
Yeah.
waigizaji, yes, wakicheza wakiswali, lakini baada ya kucheza, yeah, wakaanza kucheza.
nje. Kwanza walianza kuswali, baadaye baada ya wimbo kuanza kusikika wakaanza kucheza.
So hiyo imeonekana kama sio kitu kizuri kwa dini ya Kiislamu. Kwa hiyo tayari ameshaifuta video yeye, lakini hajaomba radhi. So Elgon, kilichoendelea so far ni kuhusiana na msaidizi wake, nini hasa watu wajue?
Ya, jana usiku kwa saa za Afrika Mashariki au kwa Tanzania kulikuwa kuna story kubwa ambayo imeanza kuzungumza kwa Nigeria, na ni kwa baadhi ya watu tu, kwa sababu ilitokea ndani ya muda mfupi post ambayo ilikuwa ni interview ya Israel ambaye ni moja kati ya wasaidizi wake kwenye shughuli mbalimbali za sanaa au muziki. Alifanya mahojiano na moja kati ya watangazaji maarufu kupitia podcast ya Afrobeats Podcast. Baada ya hapo wakaipandisha interview fupi sana ya Israel akiomba radhi kwa waumini wote wa Kiislamu kuhusiana na tukio ambalo lilitokea siku za hivi karibuni kuhusiana na video ambayo umeielezea vizuri kabisa. Sasa baada ya muda mfupi inawezekana ukaribu alionao kati ya Davido pamoja na Oga ambaye mara nyingi ndio amekuwa akiwapokea wasanii wa Nigeria pamoja na wasanii tofauti tofauti kufanya nao mahojiano kupitia hiyo podcast, aliishusha. Baada ya kuishusha, kuna baadhi ya watu waliipata, ni wachache sana, ikiwa ni pamoja na sisi SnS. Jamaa aliomba radhi kwa kitendo ambacho kilifanyika kwenye ile video, na yeye anasema ilikuwa ni uwasilishaji tu wa content za entertainment, hakukuwa na nia mbaya au mlengo mbaya ambao ulisababisha usumbufu kwa waumini wa dini ya Kiislamu. Baada ya hapo Davido alichukua uamuzi wa kumpunguza kwenye mtandao wa Instagram.
Unfollow
Yes, kwa sababu alikuwa ni miongoni kati ya watu wa karibu ambao aliwafollow Davido. Baada ya kumunfollow hakusema chochote Davido, lakini pia Israel pia alitumia ukurasa wake wa Instagram kwenda Insta story kuandika nini ambacho alikuwa amekusudia pia yeye kama mmoja kati ya wanafamilia wa Davido, viongozi ambao wapo kwenye lebo ya Davido pia wamefanya naye kazi kwa ukaribu. Akazungumza kuwa ilikuwa ni uwasilishaji wa maudhui ya burudani, hakukuwa na lengo lolote. Kwa hiyo anaomba radhi kwa wale wote waliopata usumbufu. Alirudia kile kile alichokisema kwa njia ya sauti na video kwa kuandika tena, licha kuwa baadaye pia hata yeye alikuja kuifuta hiyo post. Sasa baada ya habari kuwa kubwa, of course wakasema kuna baadhi ya watu walikuwa na mtazamo tofauti tofauti kwamba Israel alikuwa sahihi kuomba radhi kwa niaba ya familia, yes, bosi wake, lakini pia kuna wengine wanasema hakuwa sahihi kwa sababu mwenye kufanya jukumu hilo la kuomba radhi alikuwa ni Davido, wala hakuwa yeye, kwa sababu inawezekana hakukuwa na kikao chochote cha ndani ambacho labda kilikuwa kimetoa uamuzi kwamba yeyote anaweza kuomba radhi pindi ambapo atapata nafasi ya kufanya hivyo.
bosi wake.
Kwa hiyo ikawa ngoma ngumu tena kwa upande wa pili wa Israel ambaye inaonekana kama kibarua kimeota nyasi licha kuwa bado hajathibitisha kwenye hilo.
Yeah. So alichoandika anasema, "Let me specially apologize to my Muslim brothers and sisters on the video my Oga," anamuitaga Oga, "posted as a result of him wanting to lift up somebody, which is one of his hobbies. It was purely an entertainment effort, wrongly presented. Make una no vex, love you all." So basically amewaomba tu radhi na kusema kwamba ilikuwa ni katika burudani, lakini tu imewasilishwa vibaya. So kosa lake yeye ni kwamba Kwa nini hakumwambia bosi wake? Kwa hiyo kama vile hakupewa ruhusa, lakini kibinadamu aliona bosi wangu amefanya out of love,
Yes. Au kwa mashambulio ambayo bosi wangu anayapata.
anamuonea huruma, akaamua kujitoa.
Yes.
Kumbe Davido yeye hakuwa anaishikilia, hakuwa na nia hiyo.
Yeah, hakuwa na nia hiyo.
So Jacob,
Yeah.
Yeah.
kwa nini mpaka sasa hivi Davido kitu rahisi kusema I'm sorry imekuwa ngumu kwake? Anataka kuprove nini?
Sijajua ni nini ambacho anakimaanisha, kwa sababu naamini kama kitu hiki angeona reaction yake imekuwa ni kubwa sana ndani ya muda mchache tu alipaswa kufanya hivyo na tusingefika huko ambako tupo kwa sasa hivi.
Yeah.
Licha kuwa tatizo hili mimi naona linachukua nafasi ndani ya Nigeria zaidi. Ingekuwa ina impact nje kabisa ya Nigeria, tuseme kwamba Africa wote wamereact maybe dini tuseme kwa ukubwa wao na nini, ingekuwa na madhara zaidi, lakini kwa kuwa ni ndani na tunafahamu impact ya msanii ni kubwa, bado ina athari zake, kwa sababu siku zote tunasema unajua nyumbani ni pamuhimu zaidi.
Yeah. Ngemsheke, yeah.
Na sijaelewa ni nini ambacho kimemfanya mpaka sasa hivi iwe ngumu kuomba radhi, kwa sababu unajua tunapoizungumzia creativity upande wa kazi ya kimuziki huwa ina mipaka, hasa linapokuja swala la kidini. Unaweza ukafanya hivyo, yani kutumia mazingira ya dini ya Kikristo ukafanya vyovyote vile, reaction yake maybe ikawa ni ndogo kama ambavyo tumekwisha kuzoea. Lady Gaga kuna moja unaifahamu Alejandro, ile Alejandro ile, kuna tuseme aliingilia dini ya Kikristo mpaka anaonekana wasichana meza rosari na nini.
Yeah.
Kuna namna fulani tu ambavyo react na ikaishia juu kwa juu, lakini kuna dini ya Kiislamu hii huwa niseme huwa haipendi kabisa, haihusiani na masuala ya kidunia inapokuja masuala ya kimuziki.
Cheza mbali kabisa.
Na tumekuwa tunaona baadhi ya wasanii for instance wanapokuwa wanafanya kazi ya kimuziki, utakuta labda wanavalia kanzu, vibaragashia na kadhalika, lakini kusema unatumia sijui mpaka msikiti, upo juu ya msikiti, watu sijui mara wanaswali kwa chini kisha wanaanza kuimba wimbo wa kidunia, ni kitu ambacho hakimfurahishi mtu yote. Hata mtu ambaye si muumini wa dini ya Kiislamu lazima kidogo aweze kuhoji hapa imekuwaje na nini. Na sijaelewa ni kitu, yani ugumu umekuwa wapi jamaa kuweza kufanya hivyo, kwa sababu naamini impact inaweza ikaja kuwa kubwa zaidi, licha kuwa kwa sasa hivi inaweza kuonekana kidogo kama hivyo, sio idadi ya followers kwanza kudrop na nini, na tunaweza tukasema hata kama wakisema kwamba wamcancel kufuatilia kazi zake za kimuziki atakuwa na impact, kwa sababu tayari ni msanii mkubwa kwa Afrika, lakini kwa soko la ndani bado anajaribia pakubwa sana. Unaona
Na ukizingatia kwamba Nigeria asilimia zaidi ya 50 ni Waislamu, yeah.
wako afu ukiachana hilo pia wako abroad, yani sio kwamba wapo ndani tu, sio unafahamu hilo. Na kwa Israel huu ni logistic manager wa msanii Davido, unaweza kusema kama huwa anakuwa na bahati mbaya na msanii, kwa sababu hii itakuwa ni mara tatu kama wanazingua na hivi waga na
Yeah, anapigwa kwa chini
Kabisa.
mweka na mara ya mwisho ilikuwa alitoa ushauri kuhusiana na masuala ya LGBTQ, and msanii Davido akufurahishwa naye, akampunguza, akamweka mbali kabisa almost muda mrefu sana, and mpaka kama mfo hivyo hivyo.
sana huyu. Okay.
Sasa sikuona ukaribu nao. Huwa wanasema kwamba ukiachana kwamba ni moja ya viongozi kwenye timu yake, lakini kama chawa, yani mtu fulani ambaye anapenda sana kumsifia na nini. Kwa hapo Bongo unaweza ukafanya
Yeah.
Kama Baba Levo.
comparison na yeah, unaweza ukafanya comparison na watu na nini, lakini
Lakini move zake zinakuwa zina backfire.
mara kadhaa amekuwa akizinguana sana na huyu jamaa.
Angalau kwa Israel pia amekuwa na kitengo kabisa kwa Davido, tofauti na hawa wengine kwa hapa Bongo.
Yeah.
Yeye ana kitengo cha logistics umesema, manunuzi na kina hela hicho.
Yeah. Yes, yeah.
Yani huyu jamaa amekuwa na bahati mbaya, ni mara tatu, ina maana kwa sasa hivi wanazinguana kama hivi, lakini naamini pia maybe kwa baadaye wanaweza kuweka tofauti zao sawa na nini, kwa sababu ni moja ya wafanyakazi kwenye timu yake na nini kama hivyo tu.
Yeah.
Of course madhara mimi nimeanza kuyaona taratibu. Inawezekana pia ikachukua muda mrefu kama ambavyo Jacob anavyosema, lakini kwa majimbo 19 ambayo
Yeah.
Yeah.
yana waumini wa dini ya Kiislamu kwa Nigeria, kupiga bani nyimbo za Davido na shughuli zingine zote zinazomhusu msanii huyo ni kitu kibaya. Tuliona pia juzi baadhi ya waumini wa dini ya Kiislamu wakichoma mabango ambayo yana picha yenye sura ya Davido, kitu ambacho kinatokana na matokeo ya kile ambacho kilifanyika siku chache zilizopita. Lakini pia tumeona namna ambavyo hata watu wengine ambao sio wafuasi wa dini ya Kiislamu wakimshauri Davido kwamba ni wakati wa yeye kutoka hadharani na kukiri wazi kwamba alichokifanya ilikuwa ni kosa. Hapa Tanzania kuna baadhi ya nyimbo ambazo zimefungiwa na BASATA kutokana na maudhui ambayo hayatofautiani kidogo na Davido. Unakumbuka Zuchu na Diamond, ile kazi ilifungiwa kwa sababu kama Diamond alimdisturb Zuchu kwenye issue za ibada, kitu ambacho amekifanya pia msanii wa Davido aliwadisturb watu akiwa kwenye ibada na yeye akaanza kupiga mziki pale, wakagundua kwamba burudani hapa, wakaacha issue za ibada wakaendelea na kupata burudani ya muziki, kitu ambacho inawezekana hapo inawezekana ikawa ndo kikwazo kikubwa cha Davido, hata kama alikuwa uwasilishaji wa maudhui alikuwa ni mlengo wa kiburudani zaidi, inawezekana watu walitafsiri vibaya kwamba umewadisturb watu ambao walikuwa wako busy na swala na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah. Yeah, so cha msingi Davido awe mpole bwana.
Yeah, sure.
Mi sioni sababu yoyote kwa nini anashikilia msimamo wa kitu rahisi tu kusema guys I'm sorry, sikuwa na nia hiyo.
Yeah, kabisa.
Na actually msanii ni issue ya msanii wake. Yeye kama boss nidhani maelezo ni machache tu, si ndio?
Yeah, unajua hii kitu haijamwathiri pakubwa zaidi msanii ambaye ndo kwa mara ya kwanza ndo kazi yake imetoka, hii ndo kazi ambayo inamtambulisha tangu awe sign
Yeah, kabisa.
Yeah.
chini ya DMW. Hii imemlenga moja kwa moja msanii Davido kuruhusu kila kitu kwa sababu anafahamu impact na uzoefu wa kazi. Lakini pia naweza nikasema kwa ni alert kwa wasanii wengine wakubwa kwa wadogo kuzingatia mipaka na ubunifu wa kazi za kimuziki ambazo wanakuwa wanazifanya.
Yeah.
So kila kitu kinaweza kikawa na mapokezi makubwa kwa sababu wao una uhuru wa kufanya kila kitu ambacho kutengeneza maybe utofauti upande wa visual, watu kutazama kuona utofauti wa vile vitu ambavyo tayari wamekwisha kuzoea kuviona. Unaweza ukasema saa ilikuwa ni kitu cha kipekee amekuja nacho msanii huyo kwenye video husika, lakini inaathiri vipi sasa watu ama jamii ambayo inawazunguka hasa waumini wa dini fulani? So unaona inavyokuwa, eh? Hii inaweza pia ikawa ni funzo kwa wasanii wengine kwamba swala la dini na masuala mengine ambayo ni kandamizi maybe kwa kukaa side fulani, kumkandamiza mwanamke, dini na kadhalika, ni vitu ambavyo pia vya kuzingatia pale ambapo unakuja na ubunifu ama kitu kipi ambacho kinaweza kuwashangaza watu kwa kusikiliza ama kutazama pia.
Ukitaka kujua pia kwamba issue ya dini ni very sensitive. Video ya Mbosso jana imetoka tu, umeona kuna mavazi ambayo yanashabiana
Yeah. Baadhi ya watu.
Yeah.
na kile ambacho kimefanyika pia kwenye video ambayo Davido alipost. Wakaanza kumsihi Mbosso kwamba tunakukumbusha yaliyomkuta Davido
Yeah. Huo mwelekeo wako sio mzuri.
Yeah.
yasijaga kukuta na wewe, kwa sababu watu wameona namna ambavyo pia hata shirika la haki za Waislamu wameingilia kati na kuitaka serikali ya Nigeria kwamba oya, mfuatilieni mtu achunguzwe kwa nini amekuwa na msimamo mgumu kwenye vitu ambavyo vina maslahi mapana kwenye dini ya Kiislamu.
Yeah. Yeah. Nimeona hapa story ya huyu ni mshindi wa tuzo ya Nobel, anaitwa Wole Soyinka, mwandishi professor Wole Soyinka.
Yeah.
Yeye amemwambia Davido kwamba hana haja ya kuomba radhi. Kwa hiyo unaona kuna watu powerful kama hawa wanampa kichwa.
Niliona, yeah, kuna yeah. Yeah, for sure.
Yeah.
Na unajua kama mimi nilivyosema, tunatofautiana upande wa mazingira na nini. Tuseme kesi kama hii, unajua taifa la Nigeria hatufahamu asilimia kubwa maybe dini ya Kiislamu imechukua nafasi kwa watu asilimia kubwa ama ni nusu nusu ama kadhaa, si ndio?
Nusu, zaidi ya nusu.
Sawa, hata kama tukisema zaidi ya nusu, tuseme kosa kama hili ingekuwa limetokea kwenye nchi kama Marekani, ujue Davido brands, I mean brands ambazo yuko endorsed na kadhalika, ingekuwa imemwathiri pakubwa sana.
Yeah.
Ndio maana naweza kusema watu kama hao ambao kwa sasa wanamforce kuweza kufanya hivyo, ili mradi tu kuweza kuwaridhisha, yani kuwa umeomba radhi, umekiri kosa na nini, kila kitu kiweze kukaa sawa. Kama tangu mwanzo ambavyo nimesema kwamba kwa ndani inaweza siwe na impact kubwa sana, lakini kwa msanii Davido mwenyewe tayari imekwisha kumtia dosari. Sio kama unafahamu ile. Yani tuende mbele turudi nyuma. Hii kitu kama hasipotaka kukubali ya kuwa bana, mimi naomba msamaha ama naomba radhi kwa hiki ambacho nimekifanya. Hata kama ataendelea na maisha yake ya kimuziki, lakini hii kitu wajue tu kuna baadhi ya watu ambao wakiwa na kinyongo na kitu wanakaa nacho hakiwatoki kabisa.
Yeah.
Yasema inaweza pia ikapunguza credibility kwa serikali. Tunakumbuka miezi kama miwili iliyopita, wakati kiongozi aliyemaliza muda wake madarakani anaondoka, anapisha uapisho wa rais mteule Tinubu, alimtunuku Davido cheo kikubwa ambacho kina thamani kubwa sana kwenye taifa lao la Nigeria, kwa maana ya kutambua mchango alionao kupitia sanaa anayoifanya.
Yeah.
Sasa kwa matukio kama hayo, inawezekana pia ikapunguza ile hali ya kumwamini kutokana na wafuasi wengi wa dini ya Kiislamu ndio hao hao ambao wanatengeneza serikali ya Nigeria.
Yeah.
So hiyo inaweza ikawa mbaya.
For sure.
Au tuseme Jacob aligusia kidogo hapo kwamba haijaathiri Haijamwathiri kiuchumi, ndio
Kiuchumi,
Yes.
maana hajali, kwa sababu ingekuwa labda kuna brands zinajitoa na nini, labda ndio ingemshake.
kiumaarufu na kila kitu, yes. Yeah.
Yeah, sure.
Wanamcancels kwenye shows, yani na kitu chochote ambacho kinamhusisha yeye pamoja na deals ambazo anazipata kupitia muziki.
Yeah.
Hii kitu ingekuwa mbaya.
Ingekuwa mbaya zaidi. Yeah, kabisa.
Yeah.
Na nafikiri inawezekana akapata washauri wa karibu na wakamsaidia namna iliyo bora zaidi ya kurudi na kujisafisha sasa yeye kama msanii. Nakumbuka baada ya tukio lile kutokea, kuna dada moja ambaye alikuwa ni mhudumu wa hoteli, tuseme alirudisha pesa ambazo alizisahau mteja au aliziokota pesa za mteja.
Milioni 171 zile.
Yes, 171 za mteja hotelini, sehemu ambayo anafanya kazi, kitendo ambacho Davido alichukulia kama trick ya kutaka kulififisha ile jambo, lakini bado watu wakamkumbusha.
Yeah. Yeah. PR stunt fulani.
Yes, wakamkumbusha kwamba bado una mzigo wa kujisafisha na vitu kama hivyo.
Yeah. Kuna msala. Naona pia ile sala ya yule dada akasema I needed this, kwa sababu anajua
Yeah.
Kabisa.
kabisa yupo kwenye
Yeah.
Yeah.
kipindi fulani hivi ambacho ni cha moto, au sio?
Yeah, kabisa.
Lakini unajua hiyo video ilipanda wiki iliyopita Jumamosi ya Logos, ndio?
Yeah.
Huyu jamaa kuanzia Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, hii swali ikachukua nafasi. Jumatatu na hisi ndo kazi walifuta, si ndio? Hilo ni Alhamis. Ina maana kama mpaka unashinikizwa kuweza kuomba radhi, lakini bado hauchukui hatua mpaka siku kadhaa zimekwisha kupita. Ina maana hii tayari ni kosa. Kwa sababu hata kwa sasa hivi tuseme ikitokea leo ama kesho ameomba radhi, ni kwamba ameomba radhi si kwa matakwa yake.
Yeah.
Ina maana baada ya kuwa forced kufanya hivyo, unaona.
Kwa kushinikizwa.
Sio sincere.
So tayari ni kama ni tayari, yani tayari aendelee tu kusimamia msimamo wake, aone
Inawezekana isipokelewe pia kwa moyo safi.
Yeah.
impact ambayo itatokea mara. Kwa sababu sioni kama inaweza ikawa na tija kubwa sana.
Yaani kama ameshurutishwa, atakuwa react mapema sana.
Yeah, for sure kabisa yani. Yeah, kwa sababu yani ana misimamo yake ambayo kaiona itakuwa ni sahihi maybe because itafifia na nini, lakini siku zinazidi kuchukua nafasi alafu bado watu wamemshikilia pale pale na yeye yupo kwenye upande wake. So tuseme akigeuza haiwezi kawa na maana kubwa sana kama ambavyo angetakiwa kureact ndani ya masaa 24 ama 48 tu.
Ya, na ni mwezi mbaya au tuseme kipindi kibaya kwa Davido kwa sababu mwezi uliopita ilikuwa ni wale wanawake zake ambao
Yeah.
Ah bana, yule Marekani yule ndo ana balaa yule.
kwa hatari. Baada ya hapo hajapoa vizuri. Yeah.
Sikamfungia safari yule, kamtolea na diss track.
Anita Brown.
Yani ni tukio baada ya tukio huyu jamaa anazungumzia.
Yeah. Licha ya Anita pia yule wa Ufaransa akasema kati ya Rema na Davido, Rema ni mkali zaidi kuliko Davido.
Okay. Yule alisema mimba imetoka yule.
Yeah, alikutana na bahati mbaya.
Yeah.
Yule nahisi ilikuwa ni uongo.
Ya kabisa.
Kwa hiyo jamaa amekuwa akitrend kwenye headlines kwa habari mbaya mbaya
Ya kabisa.
Sure.
recently. Yes, kwa hiyo inabidi kama kweli he needed that prayer ya yule dada kwa sababu mambo hayaendi vizuri upande wake.
Yeah. Na kitu kingine ambacho watu wanaenda mbali zaidi wanasema angeishia labda kwenye mavazi, inawezekana isingekuwa na wakati mgumu sana.
Yeah.
Shida ameenda kwenye nyumba ya
Msikiti.
Yeah, kweli.
ibada. Yeah, kitu ambacho kimewakasirisha.
Alafu unaanza kucheza ndombolo pale. Ikawa shughuli sio nzuri.
Ni hatari yani.
Yeah.
So I think hawa kina Soyinka, hawa kina nani wanamshauri vibaya. Soyinka anatakiwa ashauriwe vizuri.
Na mimi naamini kabisa mpaka hatua hii ambayo kaichukua ina maana sio yeye. Unajua Davido ni taasisi, ni kampuni tayari.
Yeah.
Kuna watu mbalimbali ambao wako naye washauri, sio ambao wanahusika na nini this and that. Mpaka kuamua kukaa kimya kama hivi. Mimi sio yeye mwenyewe. Kuna watu behind ambao wamesema hii swala kuweza kunani ya tutulie tuone itakuwaje.
Wanampa kiburi.
Au huenda pia kuna mpango mkakati ambao ni madhubuti wamepanga kuja nao kwa ajili ya kuweza kuliweka ili sawa. Kwa hiyo yote mawili.
Lakini anachelewa sana.
Yeah.
I think timing ni muhimu zaidi, hata kama plan ni nzuri.
For sure. Hii swala itakuwa ndani ya masaa 48 au 72 tu tayari wamekwisha kulimaliza.
Yeah. Dan, mnasahau mambo, mnaendelea na vitu vingine.
Yeah, kabisa.
So bado kuna mzigo unamsubiri, au sio? So nilikuwa na Ergon pamoja na Jacob, ni kwa ajili tu ya kufahamisha zaidi hizi story ambazo zinaendelea hapa Afrika na zingine, au sio? Bila shaka na yako pia ya kuchangia, kipi ambacho ungeweza kuchangia, tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi hapa SnS. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.